Mnamo Septemba 2 mwaka 1969, Benki ya Chemical Marekani ilianza kutumia mashine ya kutolea pesa yaani ATM ya kwanza kabisa duniani kupitia tawi lake la Rockville Centre huko New York. Kutoka hapo maboresho yalifanyika na teknolojia hiyo kusambaa duniani kote. ATM imerahisisha huduma za kibenki hasa kwa wanaotoa fedha, na kwani kama hakuna tatizo la kimtandao au ufundi, una uwezo wa kupata huduma ya kifedha kwa saa 24 kwa siku bila kuonana na mhudumu wa benki. Ukiwa mjini Moshi au mji mdogo wa Bomang'ombe, mtu akikuambia anaenda ATM, usidhani kuwa anakwenda kuchukua pesa pekee, kwani huenda anakwenda kwenye ATM ya maziwa. Kupitia mradi wa Dairy Profit ambao ulianza kutekelezwa nchini tangu mwaka 2018 chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya, teknolojia ya Milk ATM, yani ATM ya maziwa, imebuniwa kwa malengo ya kuwawezesha wananchi kununua maziwa safi, salama, yenye afya na yaliyo tayari kwa kunywa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, mahali mwafaka pa kuuza kwa bei nafuu kabisa na kwa wakati ufaao. Wateja watakuja eneo la biashara na vyombo vyao na kununua maziwa kupitia teknolojia iitwayo Milk ATM. Mkani David Waziri ni meneja wa mradi wa Dairy Profit hapa nchini, anaeleza chimbuko la mradi huo na namna ya kutumia teknolojia hiyo mpya ambayo haitoi pesa bali maziwa kwa afya yako.
Naitwa Mkani David Waziri, ni meneja wa mradi wa Dairy Profit. Mradi wa Dairy Profit ni mradi ambao unatekelezwa nchi tatu, nchi ya Tanzania, Kenya na Ethiopia. Ni mradi ambao umefadhiliwa na Umoja wa Nchi za Ulaya kupitia shirika linaloitwa CTA, na kwa nchi ya Tanzania kampuni ya Matchmaker Associate ndio watekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa miwili nchini Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha, na tulianza utekelezaji wa mradi huu mnamo mwaka 2018 mwezi wa 6, na mradi huu ulijikita katika kuleta ubunifu wa teknolojia za aina mbili. Aina ya kwanza ya teknolojia ni mashine ambazo zinachakata vyakula vya mifugo, na aina ya pili ya teknolojia ni teknolojia ya ATM za maziwa. Na kwa nini tumeona kuwe na habari ya ATM za maziwa? Tunaamini ya kwamba Watanzania wengi hawana tamaduni ya kutumia maziwa, lakini tafiti zinatuonyesha ya kwamba Watanzania wanaokunywa maziwa asilimia 79.2, nikimaanisha asilimia 79.2 wanapenda kutumia maziwa fresh. Lakini haya maziwa fresh yanapatikana wapi? Wengi wanayapata kutoka kwa watu wanaoyatembeza mtaani, wengine wanawaita hawkers au wale wanaosambaza maziwa. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba maziwa yale hayajulikani yametoka wapi, hayajulikani yamewekwa nini ndani yake. Kwa hiyo tukafikiria ni kwa jinsi gani tunaweza kuhakikisha Mtanzania anaweza kupata maziwa yaliyo safi, salama, yenye afya kutoka kwenye chanzo cha uhakika. Na ndipo tukaona ni busara sasa tuje na teknolojia ambayo itarahisisha upatikanaji wa maziwa kwa wale watumiaji wa maziwa wanaopatikana nchini Tanzania. Nielezee zaidi ni namna gani Milk ATM au ATM za maziwa zinavyofanya kazi. Katika ATM zote za maziwa ambazo tunaenda kuziweka na zile ambazo tayari zimeshawekwa eneo la Moshi pamoja na Boma, na hii tunayotarajia kuiweka eneo la Arusha, kutakuwa na wahudumu ambao watakuwa wakiwahudumia wateja. Na mteja anapofika katika ile Milk ATM, kulingana na pesa aliyonayo, iwe ni shilingi 200, iwe ni shilingi 300, iwe ni shilingi 400, 500, 1000, akimpatia yule mhudumu, mhudumu anaenda kuruhusu maziwa kutoka kwa kubonyeza kiwango cha pesa kwenye mtambo ule. Anapobonyeza kiwango cha pesa, kama ni shilingi 500, anapeleka chombo sehemu ya kupokelea maziwa. Kwa hiyo maziwa yanatoka kulingana na kiwango cha pesa ambacho mtu amempatia. Kwa hiyo yawezekana ukawa unahitaji maziwa ya shilingi 200, utapata. Unahitaji maziwa ya shilingi 500, utapata.
Unahitaji maziwa ya shilingi 1000 utapata. Na ndiyo maana tunasema ni teknolojia ambayo inamruhusu Mtanzania kunywa maziwa kulingana na bajeti yake. Wale ambao watahitaji maziwa ya shilingi 5,000 kwa ajili ya familia yatapatikana. Watakaohitaji maziwa ya kunywa hapo hapo ya shilingi 200, 300, 400, 500 yatapatikana. Lengo kubwa ni kuleta chachu katika habari ya Watanzania waweze kuongeza kiwango cha kunywa maziwa. Ukiangalia tafiti zilizofanyika nchini Tanzania zinaonyesha Mtanzania kwa mwaka anatumia maziwa lita 49, lakini ushauri wa kitaalamu kuhusiana na afya unasema mtu yoyote anapaswa kunywa maziwa yasiyopungua lita 200 kwa mwaka. Asante sana.